DALALI.
Kijana, si ndio ulisema unatafuta nyumba?
Ndio.
Bwana, ondoa shaka, nyumba imepatikana. Ulisema choo cha peke yako.
Si ndo self maana yake?
Bwana, ungekuja ukaangalia nyumba, choo kishapatikana cha peke yako, nyumba ipo sawa, njoo.
Kama umepata basi ngoja nifike.
A few moments later.
Unaona, na hili swala la vyumba sio kwamba nimeanzia hapa Dar es Salaam. Mpimbwe kote huko ananiita Isaya Mavyumba.
Sasa tusikilizane, Isaya Mavyumba.
Mavyumba. Huwa nikiitwa hivyo napata mzuka.
Sawa.
Unanipanda upya.
Tusikilizane.
Na
Nyumba sawa iko vizuri, choo sijakiona.
nilijua utahoji hilo swala. Bwana, choo hakiko mbali. Choo ni cha peke yako. Choo tuseme ukitoka hapa ni kama dakika rahisi moja, ukichukua boda ni shilingi hata 1000 ishi. Una usafiri. Yaani kama una usafiri na hisi hata mafuta ya 3000 hayaishi. Umefikia choo kilipo.
Tufanye
Wewe nisikilize. Uzuri wa hiki choo, kwanza watumiaji sio wengi. Wengi wanapenda kuwa kazini, wanajisaidia huko huko kazini. Kwa hiyo mkitumia ni takriban watu 5 6.
nisikilize basi kwanza.
Nitakuzungusha pia chooni.
Choo, kwenda chooni shilingi 1000 kila siku, kwa mwezi shilingi 30,000.
30,000 safi. Hesabu imekaa vizuri kidogo, nitakuzungusha.
Sasa nionyeshe picha ya choo.
Aha, picha ya choo. Choo bwana, picha yake. Yep, hapa sijatumia filter. Nikitumia filter hiki choo kizuri hichi. Hichi nikisema nitumie filter.
Unaona sasa mimi subiri kwanza, subiri kwanza. Choo hakijaezekwa.
Sijaweza.
Ina maana tu chooni niwe naenda na mwamvuli na mimi, si ndio?
Kuna choo kingine hapa, unaweza ukachagua.
Kwamba
Kuna choo kingine hapa.
si ndo hichi choo nakwambia. Hivi sifa za choo bora unazijua? Sifa ya kwanza, choo kiwe bora, kinatakiwa kimeezekwa. Unavyoezeka maana yake unazuia mvua, mtu unapojisaidia mvua haiwezi kukufikia. Kiwe kimesakafiwa. Unaelewa maana ya kusakafiwa? Ushanielewa? Cha tatu na cha muhimu, maji. Choo bila maji maana yake huo ni msitu sasa. Hapa umenionyesha hichi choo, sioni hata maji yako wapi. Umenielewa? Ni simu hii.
Maji.
Haya, hapa ndo nakwambia umenionyesha hapa.
Okay, tuliona wapi? Ilikuwa hii, okay, hii hapa.
Sawa. Hichi choo kweli utajisaidia. Kama umeshindwa kuweka maji kisasa, eka hata kidumchilizi. Sifa ya choo bora. Hizo ndo kipengele. Kwanza usafi. Sasa choo gani hichi? Sasa nisipoteze muda. Siwezi nikakaa hapa nikaenda kujisaidia kilomita kadhaa. Ni bora nikaishi kule ninakojisaidia. Nyumba nitatafuta. Nyumba ni choo. Nashukuru bwana, mimi ngoja nikuache.
Sijui hizi elimu mnazipata wapi? Mtasababisha tukose wateja sasa.
Dunia sasa hizi utandawazi upo. Watu wanajifunza kwenye mitandao, wanajifunza wapi hata kama sio darasani.
Sasa usisambaze, tutakosa wateja. Hizi usambaze kwa wote.
Hii inatakiwa watu wajue. Jamani, nyumba ni choo.
Oh.
Sifa ya kwanza ya choo bora, kiwe kina maji ya kutosha, kimeezekwa. Kama kuna watu utawaibia, sio mtaa huu.
Basi sikiliza, mimi nimekuacha utangaze, usinione mjinga. Fanya hapo 20,000 ya usumbufu ya mguu ya nini.
Usumbufu inatakiwa unipe. Wewe ndio umenisumbua. Wewe ndio unatakiwa utafute 20,000 unipe mimi.
Hivi ndugu yangu, kwenye swala la ngumi niko vizuri. Hebu nishikie simu kwanza nikuoneshe. Tutaonana wabaya.
Pigana na mazingira kwanza.
Mmeona huko YouTube Davido ka comment kwenye video yangu ya kuoga. YouTube ndo kwenye maisha yake yule baba Chinedu Chineke Davido. Nimevaa na jezi ya Nigeria. Jamani, mmeona kwanza, msiseme nimeedit, msiseme nimeedit. Davido kako leo silali. Nahisi nani atakuwa nani yule mke wake anaitwa nani? Chioma eh. Chioma nahisi alikuwa amevaa ile nguo yake ya dressing night na ile ya laini zile za kulalia. Anambia baba njoo ule. Naangalia video hapa ya Steve kaimba nyimbo nzuri. Ka comment vimoto hapo kafanya hii. Yaani, oh, unajua vimoto vina maana gani? Na hivi unajua ina maana gani? Bwana we bwana, afu kule ni YouTube sio Instagram kama hapa tunapochekeana hivi. Ashakuwa ndugu yangu sasa. Nilikuwa na ndugu mmoja tu Snoop Dogg, wameongezeka. Sasa hivi nikienda nje hawawezi kuniacha nilale nje. Watanikaribisha kwamba Steve, welcome, njoo ulale ndani.
Haki ya Mungu, neema zinazidi kuongezeka. So kwa uwezo wangu nazidi kumshukuru Mungu. Mimi nani mimi? Msiniroge sasa. Eti nakana bishana na Chibonge yule mnene mwizi mkubwa, baadaye nifanye mambo yangu. Davido ka comment kwenye video yangu huko YouTube. Silali leo. Udadeki leo ni ndoto zangu zitakuwa ya lala. Nyimbo gani naikumbuka ya Davido wa zamani? Leo nitapekua akaunti yake, nyimbo zake zote. Dada atakuwa na kuunga mkono kuanzia leo kama umeonyesha undugu.
Odi, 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 odi. Mwenye mji. Mwenye mji. Roho yangu. Mke wangu. Odi. Mke wangu, mbona kama vile hatusikilizani?
Mke wangu nini? Mke wangu nini? Roho yangu nini? Wewe tangu ninapo wewe wakuniacha mimi ninajipaka maji ndani humu, ninatumia sabuni zisizokuwa na maana, sabuni zisizoeleweka. Maana yake nini?
Mke wangu niko
Eh? Sabuni kila ukiitia ukiifanya hivi sabuni imekatika. Povu silipati. Sipati chochote. Wewe kunifanya mimi nijipake pake maji.
ngoja ngoja mke wangu, samani, samani, ni vitu vya kuniambia tu taratibu.
Nini? Kukuambia nini?
Niko radhi nifanye chochote ili upate unachokitaka.
Kukuambia nini? Tangu wiki nzima ninaongea neno moja, mimi ndani humu hapaeleweki bila wedi, siogi bila wedi, sabuni zingine mimi sizielewi.
Basi
Alafu wewe unaenda unarudi, mke wangu, mke wa nini? Mke wa nini? Maana yake nini? Eh? Unakuja hapa kapu tupu kama hili. Maana yake nini? Hapa ndani humu uingii. Kama una wedi hapo, kama una wedi ile ya tumeliki sijui, kama ya tomato una ndani humu uingii.
basi twende.
Tutoke tuende kwenye wedi. Yaani hapa hapakalika fanyiki chochote bila wedi.
Basi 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 mwenye mji twende.
Tena tuende kabisa. Yaani tu unakaa mtu ukoge ufanye chochote kile.
Basi mke wangu.
Twende bwana. Hapa kuna sabuni mjini hapa kama sio wedi. Mtu anaweza akaoga akasema kwamba nimeoga bila kutumia wedi. Eh? Mimi ninakwambia habari za wedi, habari za wedi. Yaani wewe ukiambiwa wedi unakuwa kama una maana. Sasa akifanyiki chochote bila wedi, tena tuondoke. Mimi ninaposema wedi, wewe unapokuwa unajizima data maana yake nini eh? Hapa hakuna chochote bila wedi ninachokwambia, na wala sikuelewi chochote, mshenzi mmoja. Eh?
Odi. Odi. Odi dadangu, samani. Hivi hili ndio duka la wedi?
Hapana.
Wapi linauzwa? Maana nyumbani akukaliki. Sasa unasikia ngo twende, acha hasira.
Nakwambiaje?
Acha hasira basi jamani, ngoja.
Mpaka uipate.
Ni sehemu gani?
Twende, unanichelewesha kuoga bwana. Unanichelewesha kuoga hapa.
Mke wangu tunatoa tunauliza tuna mke wangu jamani.
Watu tunakaa tunajipaka paka maji hapa, unauliza uliza nini? Watu hatuogi.
Mke wangu basi tusigombane. Kumbe huyu ndo anatugombanisha. Huyu ndo nyumbani ya kulaliki, nyumbani si uende na kanitakate, kumbe ndo huyu. Yaani huyu ndo anatugombanisha. Twende tushampata.
Yaani ninakwambiaje?
Mke wangu twende basi.
Wewe tuende kwanza.
Yaani huyu ndo anatugombanisha kulaliki.
Huyo huyo, huyo huyo, huyo huyo unaposikia wedi ndo huyo hapo.
Huyu ndo anatugombanisha. Basi twende, yameisha, yameisha.
Twende ndani.
Umeninyanyasa sana. Twende.
Dada, nataka wedi.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, umeninyanyasa sana. Leta wedi, leta wedi. Leta wedi pakia. Leta wedi pakia. Pakia.
Mwali, mwali, tia wedi.
Pakia.
Mwali tia wedi, mwali tia wedi.
Pakia. Toa anyanyasa msuli.
Sijaoga mimi wiki nzima, sijaoga mimi.
Msuli wanataka kunivuka barabarani.
Hey, mwali tia wedi, mwali tia wedi.
Pakia. Pakia. Pakia wedi zote.
Mwali tia wedi hizo. Mwali tia wedi.
Pakia. Pakia.
Mwali tia wedi.
Pakia, pakia, pakia. Basi, basi mke wangu basi unapendeza basi, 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 basi pakia.
Mwali tia wedi. Hey.
Pakia tuondoke basi. Tupeni sabu zetu. Nyumbani hakulaliki, msuli unataka kuniteremka. Aya jamani, mahaba amerudi. Maana palichimbika nyumbani na msuli nimebebewa jamani.
Jamani, mme wangu ninakupenda jamani.
Mtu akijasho wewe ujue.
Hata ngoja nikufute mimi mwenyewe jamani.
Ah, wewe mwanamke wa Kimakonde unaikaeka. Bado nusu utegwe miguu.
Jamani, yaani wewe wako wangu wewe mwanaume na nusu jamani.
Kweli.
Mume wangu nakupenda, usimwambie mwingine hayo maneno maneno, acha wapambe waseme, sio kwako we mbamba, napenda yako.
Mambo ya wedi hayo, napewa maneno kuntu.
Ala.
Mnunulie mkeo sabuni upewe maneno kuntu ya kusinzia.
Mambo kama mume wangu twende, mume wangu twende, sije tukalogwa.
Bane. Humu kaikalaba.
Sawa, hamna shida.
Jamani mmeona? Anarudisha marejesho benki.
Hizi zote kajaza marejesho ya watu benki.
Ukitaka benki, ukitaka namba za simu utaniambia.
Benki. Unaona? Hii yote marejesho ya benki. Alafu ndo mnamuita tajiri. Hela za watu zinaondoka milioni 400 hii. Kwa hiyo Isa huna hela, wewe ni maskini. Sawa jamani, ndio muone hela za benki. Hii mwangalie mhasibu mwingine mshamba.